Karibu tujivinjari pamoja katika makala hii fupi ambapo tutapata fursa ya kuzungumza na mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu wa Mitambo Tanzania, yani TEMDO, Mhandisi Profesa Frederick Kaimba. Katika makala hii, Mhandisi Kaimba atatufahamisha jinsi TEMDO inavyoshughulikia uzalishaji na utengenezaji wa mashine na mitambo mbalimbali hapa nchini. Je, umewahi kufikiria kwamba vitanda vya hospitali vinavyotumika nchini vinaweza kuwa vimetengenezwa ndani ya nchi? TEMDO inafanya hivyo hapa hapa nchini jijini Arusha. Na leo tutajifunza zaidi kuhusu juhudi zao na mchango wao katika kukuza na kuendeleza sekta ya viwanda. Makala hii itakupa nafasi ya kujua kwa kina mambo muhimu yanayofanywa na TEMDO.
TEMDO iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo jukumu lake la msingi ni taasisi inayofanya utafiti na maendeleo katika sekta ya viwanda. Lengo kubwa likiwa ni kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto za kihandisi katika viwanda vidogo, vya kati na vikubwa. Ndio jukumu kubwa la taasisi yetu. Kutokana na jukumu hilo, tunatengeneza teknolojia mbalimbali katika sekta za uchumi.
TEMDO imejikita katika kutengeneza vifaa mbalimbali vya teknolojia kwa sekta kama vile kilimo, afya, uvuvi, mifugo, nishati na madini.
Tukianza na sekta ya kilimo, taasisi hii imesanifu na inatengeneza mtambo kwa ajili ya kuchakata miwa ili kuweza kupata sukari. Mtambo huu una uwezo wa kuchakata miwa tani 200 na kuweza kupata tani 20 za sukari kila siku, na utakapokamilika kwa ujumla wake utakuwa na unauzwa kwa thamani ya shilingi bilioni 1.6, na uwezo wake unamfanya mtu awe na biashara ya kupata tani 20 za sukari kila siku. Lakini pia katika sekta ya kilimo tunatengeneza mashine kwa ajili ya kusafisha na kuchakata mafuta ya kula kutokana na mazao mbalimbali. Tuna zao la alizeti ambapo tunatengeneza mashine ambazo zina uwezo wa kuchakata alizeti kupata tani 1 ya mafuta kila siku na thamani yake ni wastani wa shilingi milioni 96. Lakini pia tuna mashine kwa ajili ya kuchakata zao la chikichi kuweza kupata mafuta safi ya mawese. Lakini pia tunatengeneza mashine kwa ajili ya kupata mafuta yanayotokana na miparachichi ili kuweza kupata mafuta ya parachichi. Lakini pia katika sekta hiyo ya kilimo tunatengeneza mashine kwa ajili ya kuchakata zao la zabibu uweze kupata mchuzi wa zabibu na baadaye kuukamua uweze kupata mchuzi ambao unatumika kwa ajili ya kutengeneza mvinyo. Lakini pia katika sekta ya kilimo tumesanifu na tumetengeneza mashine ambayo inawasaidia watu wa ukanda wa pwani, kwa maana ya kwamba inachakata makumbi ya nazi kuweza kupata malighafi zinazotumika kwa ajili ya kutengenezea nyuzi pamoja na mikeka na majamvi yanayotokana na makumbi ya nazi.
Pamoja na kusanifu na kutengeneza vifaa tiba, TEMDO kama taasisi imejiwekea malengo makubwa matatu katika sekta ya afya, huku mkurugenzi mkuu akitoa wito kwa wadau mbalimbali katika sekta ya afya kutumia fursa ya kusanifu na kutengeneza mahitaji ya vifaa tiba kutoka TEMDO. Miongoni mwa vifaa tiba maarufu vinavyotengenezwa na TEMDO ni pamoja na majokofu ya kuhifadhia maiti na vichomea taka hatarishi vya hospitali.
Malengo yetu makubwa katika sekta hii ni matatu. Kwanza ni kupunguza matumizi ya fedha za kigeni, lakini pili ni kujenga uwezo wa ndani ya nchi wa kutengeneza vifaa tiba bila kutegemea vifaa hivi vingi kuagizwa kutoka nje ya nchi, lakini vile vile kuweza kufanya matengenezo kwa urahisi ya vifaa vile ambavyo vimesha kwenda hospitali na sasa vinahitaji matengenezo. Kwa vitaweza kuwa vinatengenezwa na wataalamu wa humu humu nchini. Baadhi ya vifaa tunavyotengeneza, tunatengeneza majokofu kwa ajili ya kuhifadhia maiti ambayo ni ya miili 8, miili 6, miili 4 na miili 3 kufuatana na mahitaji ya mteja. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wa sekta ya afya, sekta binafsi, lakini pia taasisi za serikali ambazo zinahusika na afya waje wanunue vifaa tiba kutoka TEMDO.
TEMDO haijaachwa nyuma na ajenda ya kitaifa ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi. Wametengeneza mashine mbalimbali maalum kwa ajili ya kutoa nishati mbadala zinazosaidia kupunguza matumizi ya nishati ya kuni za miti na mkaa. Mashine hizi ni sehemu ya juhudi za TEMDO katika kutafuta suluhisho endelevu na rafiki kwa mazingira ili kukabiliana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi nchini. Miongoni mwa mashine hizo ni mashine ya kutengeneza briquette zitokanazo na mabaki ya mimea kama vile pumba za mpunga, maganda ya karanga, maranda ya mbao na maganda ya kahawa.
Tunafahamu kwamba sasa hivi Ajenda ya kitaifa ni kuhakikisha kwamba tunapunguza matumizi ya mkaa wa kuni za porini na kuweza kutafuta namna ya nishati mbadala kwa ajili ya matumizi ya kupikia na matumizi ya nyumbani. Lakini pia tunatengeneza mashine kwa ajili ya kutengeneza mkaa mbadala unaotokana na vumbi la makaa ya mawe, na vile vile tumetengeneza hapa mashine kwa ajili ya kupata umeme mdogo unaotokana na maji kidogo, mini hydro, ambapo umeme unaotoka kwenye mashine hiyo unaweza ukatumika katika nyumba kati ya 20 mpaka nyumba 50.
Mtazamaji, TEMDO hakuna kilichoachwa. Ubunifu na usanifu wa mitambo umefanyika katika sekta za uvuvi na ufugaji pia. Mkurugenzi mkuu anafafanua kwa kina jinsi taasisi hii inavyosaidia kuboresha uzalishaji kupitia teknolojia za kisasa, ikilenga kuongeza tija na ubora wa bidhaa katika sekta hizi muhimu. Endelea kufuatilia mahojiano haya ili kujifunza zaidi kuhusu mchango wa TEMDO katika kuboresha maisha na uchumi wa Watanzania kupitia ubunifu wa mitambo na teknolojia.
Sasa hivi maziwa mengi yamezidiwa, kwamba uvuvi umekuwa ni mkubwa kuliko uwezo wa ziwa kusababisha mazalia ya samaki. Kwa hiyo tuliona ziwa Tanganyika lilifungwa, na kwa kipindi ambacho kimefungwa, ziwa limefungwa, watu wanahitaji kuendelea na maisha, kwa hiyo wanatakiwa kufuga samaki kwa njia ya vizimba. Kwa hiyo taasisi ya TEMDO tutakwenda kutengeneza teknolojia ya vile vizimba vya samaki pamoja na mashine kwa ajili ya kutengeneza vyakula vya samaki, vile vinavyozama na vile vinavyoelea, ili kuhakikisha kwamba maziwa yanapofungwa basi wananchi waweze kuendelea na maisha yao. Kwa upande wa mifugo, tunafahamu kwamba Watanzania walio wengi wenye mifugo mingi walikuwa wanafuga kiholela bila kuwa na maeneo maalum. Sasa Wizara ya Mifugo inataka kuwatengea watu maeneo ili kila mtu mwenye ng'ombe zake aweze kuwa na eneo maalum. Sasa changamoto inakuja upatikanaji wa maji na upatikanaji wa chakula cha mifugo. Kwa hiyo taasisi ya TEMDO tutakwenda kuhakikisha kwamba tunatengeneza vifaa ambavyo vitasaidia mifugo kuweza kupata maji na vifaa vile vile vinaweza kutembea kutoka sehemu moja ya malisho kwenda sehemu nyingine. Lakini pia mkulima kama ataweza, mfugaji kama ataweza kuwa na majani, basi tuweze kuwa na mashine ambazo zinakatakata majani, choppers, ili kuhakikisha kwamba mkulima wakati wa masika anavuna majani, wakati wa kiangazi anaweza kutumia yale majani kwa ajili ya kulisha mifugo yake.
TEMDO pamoja na kuzalisha mitambo na vifaa mbalimbali, wamekuwa sio wachoyo wa maarifa. Unarithisha utaalamu na ujuzi kwa jamii kupitia mafunzo ya matumizi ya mashine na mitambo na warsha mbalimbali. Taasisi hii inajitahidi kuhakikisha kwamba teknolojia unazobuni zinasambaa na zinatumika ipasavyo kwa kutoa elimu na mafunzo kwa wazalishaji, mafundi na watumiaji wa mitambo hiyo. TEMDO imeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba maarifa haya yanafika mbali na kusaidia kukuza sekta mbalimbali za uchumi nchini, huku akichangia kutoa ajira, kupunguza matumizi ya fedha za kigeni pamoja na maendeleo endelevu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Godraf Walwa, ni meneja wa karakana hapa Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, TEMDO. Tunatoa mafunzo mbalimbali katika sekta mbalimbali na tuna aina kama nne za mafunzo tunayo ya offer hapa. Mafunzo ya aina ya kwanza ni field training. Hapa tunapokea wanafunzi kutoka ngazi ya VETA, ngazi ya college na vyuo vikuu. Hawa ni wale wanafunzi wanaokuwa wanakuja hapa kwa muda mfupi. Kwa hiyo wakija hapa tunawanecha ndani ya miezi 2, miezi 3. Hatuishii pia hapo, pia na sisi ambao tuna kitengo cha trainers wanatoka hapa ndani ya TEMDO wanaenda on station kule kutoa mafunzo mbalimbali kutokana na kada tofauti tofauti. Kwa kiujumla, hiyo namna gani tunatoa mafunzo kwa lengo la kuongeza ufanisi na tija katika utendaji wa majukumu ya siku kwa siku, tukijua kwamba elimu haina mwisho.
Mkurugenzi mkuu anaeleza jinsi TEMDO wanavyowapokea wateja wao na wanahakikisha kuwa mchakato wa ununuzi na uuzaji unakuwa uwazi na rahisi, huku akizingatia unafuu wa bei na ubora wa huduma kwa wateja. TEMDO imejenga mazingira rafiki kwa wateja wao kwa kutoa ushauri wa kitaalamu, huduma bora za baada ya mauzo na kuhakikisha wateja wanapata bidhaa zinazokidhi mahitaji yao, na hii imewajengea uaminifu mkubwa kwa wateja wao.
Nitumie fursa hii kuweza kuwaasa Watanzania na wadau mbalimbali Kuja TEMDO ili kuweza kupata teknolojia ambazo wanazihitaji. Teknolojia za sekta ya kilimo zinasaidia wale waliojihusisha na sekta ya kilimo kuongeza thamani ya mazao yao ili yaweze kuuzwa yakiwa yana bei nzuri. Na ukifika hapa tutakupa utaratibu wa jinsi gani ya kuweza kuchukua mashine na kuweza kulipa kwa awamu hadi hapo utakapoweza kuwa umemaliza kulipia mashine zako. Ni waase pia wadau wa sekta ya afya. Hatuna sababu ya kuendelea kuagiza vifaa kutoka nje ya nchi vile ambavyo vinaweza kutengenezwa humu humu nchini. Kwa hiyo utakuja kupata vifaa kwa bei ambayo ni rafiki, lakini pia vifaa vyako vikipata changamoto yoyote, basi una nafasi ya kuja taasisi ya TEMDO tukaenda kukufanyia matengenezo ili vifaa vyako viweze kudumu muda mrefu zaidi. Kwa wale wa sekta ya madini, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi, kuna changamoto nyingi kule. Tunawakaribisha wadau waje hapa na changamoto zao. Taasisi ya TEMDO ni kama taasisi ya rufaa kwenye upande wa mashine na mitambo. Leta changamoto yako, sisi tutakutatulia. Kama una changamoto ya fedha, tutakupa pia namna ya kuweza kupata mikopo ya aina tofauti tofauti ili kuhakikisha kwamba unaweza kupata teknolojia hapa. Kwa hiyo niseme tu kwamba ukitaka kumiliki kiwanda, ukitaka kumiliki mashine, anza na taasisi ya TEMDO. Tuko tayari kukupa mashine na kukusaidia jinsi ya kuweza kupata mikopo ya kuweza kupata hizo mashine. TEMDO ni mwenzako katika teknolojia.